Kuwa na imani katika jamia ni vigumu hata amani kuipata pia.
Bila ya kuwa na imani katika jamia ni vigumu hata amani kuipata pia.
Katika wangu utafiti ambao nijifanyia, ili nielewe ni vipi nchi yetu ilikuwa. Katika wangu utafiti ambao nijifanyia, ili nielewe ni vipi nchi yetu ilikuwa. Hapo ndipo majibu thabiti mimi nikajipatia. Kuna kubwa sana tofauti kale na sasa si sawa. Hapo ndipo majibu thabiti mimi nikajipatia. Kuna kubwa sana tofauti kale na sasa si sawa. Ni amani walidhibiti ya kukuwa na ghasia, na ilikuwa huogopi muda wote kutembea, na umoja ulipanda chati katika yote jamia, na kukuwa na vizingiti kwenye jambo la kuoa.
Omba Mola tubariki, tupe alo sawa, amani izidi kubaki katika visiwa. Omba Mola tubariki, tupe alo sawa, amani izidi kubaki katika visiwa.
Malezi yenye udhibiti watoto walipatiwa, bila ya kujali ni wapi mtoto anatokea. Malezi yenye udhibiti watoto walipatiwa, bila ya kujali ni wapi mtoto anatokea. Jamvi moja watu waliketi chakula kujipatia, na hakuna mtu alobaki kwa siku kutojilia. Jamvi moja watu waliketi chakula kujipatia, na hakuna mtu alobaki kwa siku kutojilia. Na hapo upendo wa dhati kwa watu ukaenea.
Wa kusoma ratiba ya kongamano, lakini kabla ya kusoma napenda nitambue uwepo wa mwanasheria mkuu Mheshimiwa OTHMAN MASOUD, aliyekuwa mwanasheria mkuu. Kwangu mimi bado mwanasheria mkuu, kwa sababu kwa Zanzibar hii sijaona mwingine kama yeye. Lakini nitambue mkurugenzi wetu wa vijana wa vyuo vikuu Mheshimiwa Mohamed Muhabesh, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti Bi Suhaila, nitambue uwepo wa katibu Mahinda, lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wa vijana maarufu kama Mbavu Nene. Nimefurahi sana kuona kuna mzee hapa mbele yetu leo, yuko tofauti sana na sisi tukiwa vijana, lakini yeye yuko tofauti, lakini kaungana na sisi, ana mvi sana kichwani mwake. Napenda kutambua uwepo wake, ni mtu maarufu, ni mtu muhimu sana kwetu sisi. Lakini nitambue uwepo wa vijana wote wa vyuo vikuu na wananchi mbalimbali walioko hapa katika kongamano hili. Ratiba yetu tulitegemea tuanze kongamano letu saa 2, lakini muda kidogo ulitutupa mkono. Saa 2 tulikuwa tuanze kuwasili kwa washiriki. Saa 2 hiyo waliwasili washiriki, lakini tulidelay kidogo. Lakini saa 3 Saa 2 mpaka saa 3:30, saa 3:30 mpaka saa 4 kutakuwa na pongezi kwa Mheshimiwa Othman Masoud ambaye kwangu mimi bado ni mwanasheria mkuu wa Zanzibar.
Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti JUVICUF, Mheshimiwa Katibu wa JUVICUF, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Vyuo Vikuu vya JUVICUF, karibuni. Pongezi katika kamati ya wanafunzi ya elimu ya juu. Shukran Othman kuingia katika orodha ya mashujaa kwa kuacha maslahi ya tumbo lako. Hapa itahusisha historia ya Kunta Kinte. Mcheza kwao hutunzwa na kupelekea kuchaguliwa kwake UN. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwanasheria mkuu mstaafu wa Zanzibar, Othman Masoud, ameingia katika orodha ya mashujaa waliopigania Zanzibar kwa nguvu zake zote kwa ajili ya maslahi ya watu wa Zanzibar. Kitendo cha kutounga mkono vifurushi vya katiba mpya katika Bunge la Katiba, vifungu ambavyo havina maslahi ya Zanzibar, na ukathubutu kueleza kutoridhishwa na vifungu hivyo bila kuangalia tumbo lako, kama unakosa kibarua chako, bali ulisimamia kwa hoja na maslahi ya nchi yako. Sisi kama ni vijana wa vyuo vikuu tunasema wewe ni shujaa usayejali maslahi ya mbele ya taifa lako. Januari 1965, Alex Haley ni Marekani mweusi anayetokana na kizazi cha mtumwa aliyejulikanaye kwa jina la Kunta Kinte. Alimjulisha Malcolm X kuwa ni ndugu yake Alex aitwaye George amechaguliwa kuwa ni seneta katika jimbo la Kansas. Kwa muktadha huo huo, basi hii inawasiri ule usemi unaosema mwenye kufanya kazi ya kuibia Injili basi atakula kwa Injili yake. Hakika Mungu hawapendi wanafiki. Mungu humpenda usema kweli na watenda haki. Na kwako mapenzi ya Mungu yamethibitisha kwa ukweli unaosimamia. Naomba tusisahau hata kidogo kuwa Wazanzibari ni mali ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo. Mara zote tunapofanya maamuzi lazima tuzingatie maslahi ya vizazi vinavyokuja, kwani nao vina haki kama sisi. Kwa kumalizia, Waswahili wanasema mcheza kwao kutunzwa. Tunakupongeza kwa dhati kwa kuteuliwa katika mkutano mkuu wa wanasheria la Umoja wa Mataifa la WIPO, World Intellectual Property Organization, uliofanyika Geneva, Switzerland, Oktoba 3 Novemba. Kwa kuwa mjumbe mkuu kamati ya usimamizi wa WIPO and Patents Oversight Committee, ukiwa ni mwakilishi kutoka Afrika katika kamati hiyo ya watu 7, nafasi ambayo kwa sasa imeshikiliwa na Bibi Mary Q kutoka Zambia. Nafasi hii imeteuliwa kutokana na sifa yako ya kipekee na hasa pale ulipoulizwa what is the single extraordinary things you have done to show what you are the person of the principle of the interview. Jibu lako lilikuwa ni wazi ambao katika Bunge la Katiba na kusimamia kinachokiamini. Again, I take this in the honor of the people of Zanzibar. Shukran sana, asanteni.
Awali ya yote, namshukuru Mungu kwa upendo wake na utukufu wake na mapenzi yake yaliyotufanya sisi tukawa tuko hapa tukiwa wazima wa afya na wenye matumaini tele ya kujifunza kwa kile ambacho tumeitiana hapa. Wengi walipenda kuwa nasi, kwa bahati mbaya tatizo moja ama jingine limewafanya wasiwepo nasi hapa. Hii inatokana na maandalizi ya shughuli yenyewe na matarajio ambayo ilipangwa ifanyike tarehe 18 ya mwezi ulioisha, mwaka ulioisha. Lakini kwa bahati mbaya sana yenye kusikitisha na ya kufedhehesha, shughuli yetu hiyo iliingiliwa na ikapelekea kusogea mbele mpaka leo hii. Ama kwa ujio wenu na washukuru. Jambo la pili, naombeni niwakaribishe wote mliofika. Kwa kweli hatuna siri ambayo tumekuja nayo hapa, bali tumekuja na taaluma ambayo tunataka kila mmoja imfikie, kwani tunaamini kwamba nguvu ya taaluma ndio itaweza kututransform kutoka sehemu ambayo tulio leo hii, Sehemu ambayo inatusikitisha wengi na sehemu ambayo hatuwezi kwenda mbele ya watu tukajisifia kama tuna nchi, kama tuna sovereignty, kama tuna taifa ambalo linatambulika ndani na nje ya kile kinachoitwa Tanzania. Na wakaribisheni wote na tuwe makini kusikiliza, kwani lile ambalo tumeitiana tusingependa libaki katika vichwa vyetu, tusingependa libaki katika historia, bali tungependa lifike kule kwa watu ambao tunataka liwafikie. Na nyinyi ni mabalozi wazuri ninaowaona, ambao kazi hii tuliyowaitia hapa itawafikia nyinyi na nyinyi muweze kuipeleka kule ambako tunataka ifike. Hakuna shaka yoyote, nchi yetu imepita katika mikondo mikubwa sana, mikondo ambayo na mfululizo wa matukio ndani ya safari hiyo imeifanya leo hii sisi tuwe bado tunaona hatujafika kule ambako tunakutaka. Kwa kweli sote tuliopo hapa ni wahanga wa nchi ambayo tumeipoteza nusu karne iliyopita sasa. Hakuna shaka yoyote, Zanzibar ilitajwa katika vitabu vya kihistoria na katika matokeo ya dunia ambayo ilitajika kwa ustawi wa watu wake na nchi yake na vizazi vyake, lakini bahati mbaya leo hii hatuna cha kujisifia kwa Zanzibar. Mimi niwaambieni kwamba siku itafika, kiza cha usiku kitaondoka, asubuhi kutakucha, siku ambayo tutazishinda, siku ambayo tutazishinda nguvu za mwili kwa nguvu za kiroho, siku ambayo tutaishinda kiza kwa mwanga utakaochomoza, siku ambayo tutaishinda shida na madhila na ile huzuni iliyotugubika, bali itageuka kuwa na furaha, siku ambayo wapinzani wetu watageuka kwa marafiki zetu, siku ambayo wale wale wakisema maneno ya kejeli na kuturejesha nyuma watabaki kimya na wakishuhudia kile ambacho tulikuwa tunakipigania. Kwa kweli safari ya ukombozi haijafika. Niseme safari ya ukombozi haijafika, na safari hii ni ya kwenu nyinyi vijana. Ni lazima turithi kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Ni lazima turithi mila hii ya mababu zetu, ya wazee wetu waliopigania nchi yetu, wakatoa mihanga kwa ajili ya vizazi vyetu, ili tuje kuishi katika pepo yetu ambayo leo hii tunasema our paradise lost. Sasa basi, nakuombeni sana sana sana, nakuombeni tena sana sana sana. Huko nje kuna vijana wengi sana ambao tumewaacha, wengine hawana matumaini tena ya kuiona kesho, wengine hawajui hata anachokifanya kwa hali tuliofikia. Lakini niwaambie, sisi kama vizazi vya nchi hii, kwa kweli tutafika kilele cha mlima, tutafika katika the mountain top, na kwa kweli tutaiona ardhi ya ahadi tuliyoahidiwa, endapo nia zetu zitakuwa moja, kwani nia zikiwa moja, kilicho mbali huja. Hakuna budi kama vizazi vya nchi hii tuipiganie nchi yetu na kuitetea, kwani huo ndio uzalendo na huo ndio utu na hiyo ndio heshima ya watu wanaojitambua. Lazima Zanzibar irudi katika position ambayo imepotea. Nani wa kuirejesha nchi hiyo? Ni mimi na wewe. So let us join our hands for the new day to come. Asante sana.
Mheshimiwa Profesa.
Huku kwenye meza na waheshimiwa mliopo kwenye viti, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kwanza napenda na mimi nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwashukuru walioandaa shughuli hii. Nasikitika labda wanasema kila jambo na wakati wake, maana ilikuwa iwe mwaka jana, labda ilipangwa kwamba iwe katika mwaka mpya, mwaka 2017. Nadhani ina baraka zake nayo. Nashukuru kwa sababu ya mambo mengi, lakini moja, siku zote mimi huwa ninafarajika kuona watu wana hamu, wana shauku ya kujadili mambo ya nchi yao, kuona watu kwamba hawajakata tamaa, hawajakatishwa tamaa na juhudi kubwa za kuwakatisha tamaa katika mambo ya nchi yao. Na huwa naambia wenzangu wakati mwingine kwamba unajua hakuna wito muhimu mtukufu kuliko pale tunapoitwa alfajiri kwenda kusali. Maana ile sala alfajiri ni moja katika sala tukufu sana, lakini ile adhana ya alfajiri hasa ile ya mwanzo inayomkera zaidi ni mwizi. Na inamkera kwa sababu gani? Kwa sababu anajua watu wataamka, hatopata kuiba. Sasa tusishangae sana tunapoona kwamba wengine adhana ile alfajiri pamoja na utukufu wake, lakini wengine inawakera, wana sababu zao, na kwa wao ni nzuri kwa kweli, lakini na kwa kwetu sisi wazee wetu walituhusia sana jambo moja, wanasema kwa ufupi, halahala na ukuni ulioingama. Wale wakataji waliotoka shamba kama mimi wanajua kwamba ukiwa na mti hata ukiwa mkubwa namna gani, lakini uko umeukata au haujakatwa, basi uko salama. Au ukiukata ukaanguka hamna tatizo. Lakini ukuni mbaya ni ule ambao ushaukata, lakini kuna matawi au miti mikubwa au miba mikubwa kule juu ukaushika ukawa haujaja chini. Sasa huo lazima uwe na hatari, maana hujui utakuja vipi. Lakini jambo moja huwa ni la hakika kwamba maadamu ushaukata pale mwanzo, hata wenyewe unaweza ukajidanganya kwamba bwana, mbona mimi bado madhubuti, lakini ukufika wakati ukaanza kunyauka majani, baadaye ukakauka. Na kama haukuja wote mzima chini, basi utakuja tu japo vipande vipande. Lakini wazee wanatupa hadhari, wanatuambia halahala na ukuni ulio ingama. Nadhani mmenifahamu. Kama mna gogo mlolikata liko juu, si kwa sababu halijakatwa, lakini liko juu kwa sababu limeengama, limeshikwa na miti mingine mikubwa, limeengama. Sasa wakati mwingine lazima uwe na hadhari, maana lenyewe limeteana kwa limeshashtuka kwamba hapa nimeshakata, kama si kwenda chini wote, basi nitakwenda chini japo vipande vipande. Nadhani mmenielewa. Maalim Juma Duni, nadhani mmenifahamu. Naona hapa mshereheshaji alikuwa akipata shida, asema mwanasheria mkuu, lakini wengine wanaambia mia mwanasheria mkuu mkuu, ndio alikuwa mkubwa, sasa mkuu mkuu. Lakini jambo moja labda kabla sija niungane na mkurugenzi hapa alipokuwa afanya
Tangulizi.
kukaribisha kwamba ni vizuri tukajivunia na tusikate tamaa na yale ambayo tunaamini kwamba ni haki na ni haki yetu, na ni haki ya kizazi kijacho. Na haya mambo watu tunarithishana kizazi kwa kizazi chingine.
Hakuna jambo siku zote gumu kuliko jambo la kheri. Na ingekuwa jambo la kheri ni rahisi, ingekuwa rahisi yale waliokuwa wakiyafanya mitume, kwa sababu mbili. Kwanza wakifanya mambo ya Mungu na wao wenyewe walichaguliwa na Mungu. Lakini sijui kama kuna watu waliopata shida kuliko mitume. Ile ni somo kwetu sisi kwamba jambo la kheri bwana si jambo rahisi. Na hili la kwamba sasa hivi tukubali kwamba Zanzibar tuko kwenye msiba mkubwa wa kwamba una watu wenyewe ndani ambao yale ya kheri hawayataki kwa nchi yao. Kusema kweli hivyo ni vita vigumu sana. Hayo ni lakini historia imetuonesha kwamba hayo yanatokea, lakini siku zote ukweli kusimama na haki itapatikana. Na mimi nisema nianze kwa kueleza experience yangu ndogo sana kwa ajili ya kuunganisha na hayo aliyosema. Mwaka 2007 nilipata bahati ya kupewa nafasi ya kusoma miezi miwili Marekani, kusoma mfumo wao wa utawala na uendeshaji wa vyombo vya sheria. Sikuomba, lakini nashukuru nilitunukiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, na nikaenda nikaungana na wenzangu watu kama 20 kutoka nchi 20 tofauti duniani. Moja ambalo lilini strike mpaka leo na ndo nalikumbuka kwa haya yaliyoelezwa katika jimbo lile la Arkansas kwa wakina Bill Clinton, kuna mji mmoja wanaita Marvin. Katika ule mji wa Marvin kuna shule moja maarufu inaitwa Little Rock High School. Little Rock High School enzi zake ilikuwa ni shule ya weupe watupu, yani wazungu. Haruhusiwi mtu ambaye si mzungu. Na nikisema wazungu maana yake wale wanaoitwa wenye asili ya Kispanish hawamo katika wazungu kwa tafsiri yao wao. Sasa katika ile shule ilikuwa ndo ilivyokuwa ni ya wenyewe watupu. Mwaka 56 kuna kesi maarufu kwa wale wanaosoma sheria, pengine wanaweza wakajua wakaikumbuka, inaitwa Commissioner of Education versus Topeka, ambayo ili challenge segregation katika elimu kwamba ni kinyume na katiba ya Marekani. Na Supreme Court ya Marekani ikatoa uamuzi ikasema kweli segregation katika elimu kwamba wasome shule weupe watupu na weusi watupu, hii ni kinyume na katiba ya Marekani. Na serikali zote za majimbo zile zikapewa muda wa kuanza kuandaa utaratibu wa integration. Sasa ilipofika kwa mfumo wa Marekani, zile bodi za education za zile shule ndio zenye nguvu kweli kweli, lakini na kwa mfumo wao, kwa mambo ambayo si ya muungano, zile states kwa kweli zinakuwa na nguvu kweli kweli. Sasa ilipofika kwenye Little Rock High School waka resist, wakasema haiwezekani, hatujawahi kusikia, haifanani, haielekei, tutaanzia wapi sasa mtu mweusi aje asome Little Rock High School? Haielekei kusema kweli. Na wakapata support ya gavana wao wa serikali ya jimbo. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani, serikali ya jimbo na serikali kuu zikapigana kwa ajili ya kutekeleza uamuzi wa mahakama. Maana na serikali kuu nayo ikasema haiwezekani, huu ni uamuzi wa Supreme Court, ni kazi yetu kama serikali kuhakikisha unatekelezwa. Kwa hivyo wale wakapeleka jeshi lao Republican Guard, na hao wakapeleka troopers, kila mmoja, kwa sababu walikuwa admitted wanafunzi 9 tu, sio kwamba 50, 9 tu wa mwanzo. Wakasema haiwezekani bwana, hawa hawawi admitted hapa, na serikali ya Supreme ya federal inasema hawa lazima wawe admitted na wasome katika shule hii.
Hatimaye kwa ile bughudha na fadhaa na nini, wengi wakahama, wakaamua wenyewe wale wanafunzi kwa ile chagizo waliofanyiwa na serikali yenyewe pamoja na walimu pamoja na uongozi wa shule, wakaamua kuhama, lakini watatu wakabaki na wengine, kama mnakumbuka, Obama alipoapishwa kwa mara ya kwanza kwa rais, mgeni rasmi alikuwa ni mama mmoja ambaye si mtu maarufu, haikuelezwa historia yake pale, lakini historia yake kubwa ni kwamba yeye ni mmoja katika wao wanafunzi waliohimili vishindo vile wakamaliza shule pale, na akaandika kitabu kinaitwa Warriors Don't Cry. Sasa baada ya na hiyo ilikuwa ni mwaka 56. You can imagine kutoka mwaka 56 ni muda gani kutoka hali hiyo Marekani ilipotoka na mpaka ikaja kawa Obama kwamba ndio rais, na yule mama aliyofukuzwa pale akatiwa, lakini akahimili, akawa ndio mgeni rasmi katika kuapishwa Barack Obama. Kilichonistrike mimi nilipokwenda pale, watoto wa kizungu wale weupe watupu, ukifika ndio wanakueleza ile historia ya Makwere kwamba bwana, hapa ilitokea hivi, hapana hata mtoto mmoja mweusi. Sasa tunasema kwamba historia ikiwa mbaya ikiwa nzuri, ni yenu, ni ya nchi yenu, hamwezi kuionea haya. Lakini la muhimu ni kujua kwamba hiyo ni historia, na muhimu ni kujua kwamba historia inatufunza kwamba wewe hata ukifanya namna gani, dunia haikusubiri wewe, wala huwezi kuzuia mabadiliko. Mabadiliko yatakuja hata ukiyazuia kwa namna gani. Kwa hiyo nilisema nitangulie kulieleza hilo kwa sababu litukumbushe katika yale ambayo yanaelezwa katika utangulizi. Kwa ufupi tulicho, kwa sababu labda ya kuokoa muda, nilichotakiwa kueleza, tulikuwa na majadiliano marefu, lakini nikaambia mimi nadhani ni vizuri kabla ya kujua yote, kitu ambacho Zanzibar tulikuwa na disadvantage kubwa ni kwamba historia yetu imekuwa ama imepotoshwa au imekuwa ni tabu kuisoma. Kwamba tunasahau kwamba historia ya Zanzibar kabla ya mapinduzi ni historia ya Zanzibar, si historia ya nchi nyingine. Na kwa sababu pengine ya kukosa kuijua hii historia, tunadanganywa sana, tunapotoshwa sana, na tunatakiwa tuamini kitu ambacho si cha kweli wakati mwingine. Lakini kikubwa zaidi, disadvantage tuliopata, tumekosa kuwa wazalendo wa nchi yetu. Tunaona tu kwamba labda hii ni pahala watu wamekuja kwenye soko, kwa hivyo yote anaweza akaja akafanya biashara, lakini hata soko lazima uwe na leseni, na leseni na masharti yake. Sasa kwa sababu ya kukosa kuijua historia yetu na kuikubali kwamba ni historia yetu, tumefika pahala wengi hatuna uchungu na nchi yetu, kuona kwamba hii ni nchi yetu na ina historia yake, ina ustaarabu wake, na ni lazima iendelee kuwepo kama nchi. Mashirikiano hayo ni jambo la kawaida, na kwamba kuna nchi kama ni udogo, kuna nchi ndogo zaidi kuliko sisi, lakini zipo kama nchi kwa sababu ndio Mungu aliwajalia, ndio identity yetu. Kwa hivyo tumekosa hilo kulijua. Sasa tumejaribu kueleza kwamba tulitoka wapi, tulikuwa wapi, na tunakopelekwa pahala gani, kwa sababu bila kujua tulitoka wapi si rahisi kuona hatari ya tunakopelekwa, na hilo ndio wenzetu wengi wanalikosa, kwa sababu mtu hajui tunakotoka, anaona kwamba hili ni jambo la kawaida tu, after all hapa ni soko, kila mtu kaja, unaweza ukafanya biashara, baadaye ukaondoka ukarudi nyumbani na faida uliyopata. Lakini kwa ufupi ni kwamba Tukiangalia tunasema labda tukiangalia tulikotoka kwamba kabla ya mwaka 1800 na tuseme hasa 1886, lakini mimi nachukulia 1860 kwa sababu zangu zinajieleza. Zanzibar ilikuwaje? Na sasa hivi Zanzibar tukoje? Ndio hiyo aliyosema kwamba from empire to municipality, kwamba ukiangalia kwamba sehemu kubwa ya Tanganyika ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar, na tunasema wengine ukisema hivyo wanaona kama kwamba matusi, lakini ndio ukweli, kwa sababu Tanganyika imekuwa Tanganyika si kwa sababu Watanganyika walikaa wakasema hii ni ya kwao. Hakukuwa na nchi iliyoitwa Tanganyika kabla ya mwaka 1880, haikuwepo kabisa. Kulikuwa tuna makabila na maeneo na machifu na nini, lakini Zanzibar ilikuwepo hata tokea mwaka 1600 na kabla ya hapo. Nashukuru sana kwa kuwepo nani, kusema kweli, gwiji wa historia Profesa Abdul Sharif, yeye anaweza akatupa mwanga zaidi katika, lakini ukweli ni huo kwamba ukiangalia Tanganyika imeanza baada ya Emperor William kukubali kwamba yale mikataba ya Karl Peters alioingia nao machifu kwamba bwana, hii itakuwa sasa ndio sehemu ya eneo la Ujerumani kwa East Africa, na alikuwa ni sehemu nne. Lakini ukiangalia kwa upande wa Zanzibar, sehemu kubwa ya Tanganyika ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar, lakini pia sehemu kubwa ya upande wa mashariki wa DRC, kusini mwa Uganda, zote zilikuwa ni, na kwa upande mwingine sehemu ya mwambao wa Kenya, lakini hadi Somali, na ukiangalia na visiwa vingine Unguja, Pemba na Lasa ilikuwa ni sehemu ya sasa hivi ndio maana tukasema ilikuwa ni empire, lakini sasa hivi imebakia Unguja, Pemba na visiwa vidogo vidogo vilivyoizunguka. Hata Lasa, the last icon ya Zanzibar ya tunakotoka, basi nayo pia tutadanganyana, tutasema siasa, tutafanya nini, lakini ukweli ni kwamba wenzetu Tanganyika kwa barua rasmi tena iliyotoka ofisi ya Chief Executive Officer wa kuendesha serikali. Maana unaposema waziri mkuu, waziri mkuu ndio mwendeshaji wa serikali, ndio kiongozi wa shughuli za serikali. Sasa anapowasiliana na kiongozi wa shughuli za serikali kwa Zanzibar, akasema, akafanya territorial claim, that is very serious. Watu wamekwenda kwenye vita katika nchi za wenzetu, wamekwenda kwenye vita kwa nchi kufanya territorial claim hata ya siku ya nchi moja. Na mfano mzuri tuone China na ukubwa wote ule ulio, lakini anagombea kijisiwa kidogo na Philippines, wampelekana mpaka mahakama ya kimataifa. China kashindwa kwenye mahakama, anasema sikubali. Lakini ukitizama hicho anachogombea ni kijiji sehemu kidogo, yani haifanani na China. Hata ukiweka pale China huwezi kuiona, lakini bado anasema no, na kafanya juhudi, katumia pesa nyingi sana, lakini sisi tunasema I really don't know mpaka nitakapoambiwa rasmi. That is very serious, kusema kweli. Hujui kwamba kuna mtu mwingine kafanya territorial claim, kakupa maandishi rasmi na bado unasema hujui. Kusema kweli, unapofika hapo, kusema kweli ni mtihani mkubwa sana katika nchi. Lakini hiyo ndio tulikotoka. Sasa haya mengine ya historia nadhani kwa sababu ya muda Labda tuyaeleze tu haraka haraka kwamba historia ilivyoanzia. Sisi huwezi kuacha historia ya Zanzibar na kuioanisha na Omani kwa sababu ndio walioshirikiana kumuondoa Mreno na ndio walioshirikiana kuweza kuchukua sehemu kubwa ya mwambao, na ndio waliosaidia sana katika kuanzisha ile influence ya Zanzibar katika sehemu nyingine kubwa sana katika bara la Afrika. Lakini kwa ufupi, katika mwezi wa Novemba mwaka 1856, kutokana na ugomvi na kutokuelewana baina ya watawala wa Omani au waliokuwa wakitawala Omani, wakaamua kwamba bwana, bora tuitenganishe Omani iwe mbali na Zanzibar iwe mbali. Lakini hii ugomvi haukuisha mpaka ilipokuja suluhu ambayo ilisimamiwa na alikuwa Governor General wa India wakati huo akiitwa Lord Canning, kuwasuluhisha watu hawa wawili waliokuwa wakidai urithi kule Omani na wakidai hapa Zanzibar, wakasuluhishwa kwa suluhu ya mwaka 1860 ambayo ndio ilikubaliwa rasmi na ikatekelezwa. Kwa hivyo rasmi tunaweza kusema kuanzia mwaka 1860 Zanzibar na Omani kuwa nchi moja, kuwa mamlaka moja. Manake tunajua sultani au mtawala wa Omani aliamua tu kuondoka kwa makao makuu yake ya kuendesha dola yake kutoka Oman akaja Zanzibar. Wengine wanasema 1931, wengine 32, wengine nimesoma mpaka juzi juzi kitabu kimoja cha Major Pierce alikuwa anasema yeye ni 1940, 1840. Lakini kwa ufupi ni katika kipindi hicho. Lakini sasa ile kutengana kwamba sasa Zanzibar iko peke yake na Omani iko peke yake, basi rasmi tunaichukulia kama ni mwaka 1860. Kwa hivyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba mpaka kabla ya mikataba ile ya mwaka 1886 ambayo tutauona, kwa sababu baada ya suluhu hii ya Omani, Zanzibar iliendelea kuwa na mamlaka katika zile sehemu nyingine tulizozitaja hapo mwanzo. Kwa hivyo mbali wakati ilipokuwa pamoja na Omani, lakini hata baada ya kutengana na Omani bado iliendelea kuwa na zile dominions nyingine ambazo tumezitaja. Lakini kutokana na interest za mataifa mengine hasa Wajerumani na Waingereza, na tukiangalia kwamba katika kipindi hichi Zanzibar iliingia mikataba mingi ya kibalozi wakati Tanganyika haijazaliwa. Wakati Tanganyika haijazaliwa, Zanzibar ilikuwa tayari na mikataba ya kibalozi, kwa mfano mikataba ya biashara na mashirikiano. Kwanza walianza na Wamarekani nadhani 1833, na Wamarekani kwa mara ya mwanzo wakamchagua balozi wao wa kwanza Richard Waters ambaye alikuja 1835 akaanza rasmi hiyo kazi ya kuwa balozi, na wakaingia mkataba na Uingereza mwaka 1839, zikafuata nchi nyingine Italy, Belgium na nchi nyingine, na nchi takriban zote hizi, hata Wajerumani walikuwa na balozi wao mdogo hapa Zanzibar. Kwa hivyo wakati huo na ukiangalia kwamba moja katika jambo ambalo limebaki kama historia kwa wale wanaojua mtaa au kijiji cha Selema ni kutokana na historia hii ya mashirikiano ya Zanzibar na nchi za nje, kwa sababu huyu Richard Waters alipokuja hapa alikuwa rafiki yake mkubwa alikuwa ni yule katibu wa sultani akiitwa Captain Hassan. Captain Hassan alikuwa na shamba lake pale leo tunapoita Selema. Sasa kwa heshima na mapenzi ya rafiki yake huyu Richard Waters ambaye alikuwa akitoka Salem Marekani, kwa hivyo akaamua kuita ile shamba lake Salem, lakini Kiswahili kikaja mpaka ikawa Selema. Lakini historia yake ni hivyo, ni kwamba Captain Hassan aliliita lile shamba au ile sehemu jina la pahala anapotoka rafiki yake mpenzi huyu Richard Waters. Na ukitaka kuna kitabu, kuna makala nzuri imeandikwa Our Men in Zanzibar, inahusu namna gani Richard Waters alipofanya Alipofanya nini na Zanzibar. Sasa kutokana na Wamarekani Wajerumani kutaka wana interest ya Tanganyika, mwaka 1885 ikaundwa tume ya mipaka kwa ajili ya kuitambua yale ambayo kina Karl Peters mikataba alioingia na machifu wa Tanganyika, ambao ndio ilianza kuwa sehemu ya kuwa Tanganyika. Na baadaye mwaka 1886 Waingereza na Wajerumani wakaingia mkataba kutambua kwanza maeneo ya Wajerumani Tanganyika, ambao almost walichukua sehemu yote ya Tanganyika, lakini kutambua mipaka ya Zanzibar ambayo ilikuwa ndio huu mwambao wa Tanganyika pamoja na sehemu nyingine. Lakini bado Wajerumani hawakuwa wameridhika, wakaona inawapa shida kwamba wao wanakodi bandari kama Dar es Salaam kutoka kwa sultani. Kwa hivyo wakafanya juhudi, wakawashawishi Waingereza wakubali kumshawishi sultani kwamba awape ile sehemu, na katika mkataba huu maarufu wa Heligoland wa mwaka 1890 sehemu ile iliyobakia mwambao wa Tanganyika ikiwemo na Mafia ilichukuliwa tena na Wajerumani ikawa sehemu ya Tanganyika. Lakini mwambao wa Kenya mpaka Benadir Port Somalia vilibaki kwamba ni sehemu ya Tanganyika ya Zanzibar, kwamba yani kutoka mwambao wa Kenya, Lamu na sehemu nyingine mpaka Kipini, lakini na pia Benadir Port ambayo ya Somali ikabaki kwamba ni sehemu ya Zanzibar, na Benadir Port wakapewa wa Somali Wataliano, ikawa ni sehemu wakaunganisha na Somali, na ile sehemu iliyobaki ya Kenya mwambao ikakodishwa kwa Waingereza mwaka 1895 kwa masharti maalum, kwa malipo maalum, na wakawa wanaiendesha kama sehemu yao ya koloni lao la Kenya, na iliendelea hivyo mpaka mwaka 63 tarehe 5 Oktoba ile sehemu iliporudishwa kwa Kenya baada ya mbinu walizotumia wa kusema kweli Waingereza kuirudisha ile sehemu ili waipate kwa maslahi yao ya kiuchumi, sababu wao waliendelea kubaki Kenya. Kwa hivyo wakaona bila ya nini hiyo inaweza ikawapa. Lakini jingine muhimu la historia ni kwamba baada ya yote haya Waingereza wakaiweka Zanzibar, wakaingia kwenye mkataba maalum na Sultani wa Zanzibar wakati ule Ali bin Said aka wa kuiweka Zanzibar chini ya wa mahamia, yani protectorate. Na wao walichofanya zaidi ni kuinstigate Wajerumani ili Zanzibar iogope kwamba Wajerumani wanaweza kaichukua na Zanzibar yote, ili wapate wao kuiweka Zanzibar chini ya protectorate. Sounds like kama historia inajirudisha, historia inajirudia. Maana Waingereza waliwainstigate Wajerumani wafanye kutishia Zanzibar iogope ikubali kuwekwa chini ya protectorate. Naona sasa hivi na hayo ndio yanayojirudia. Lakini kwa ufupi, baada ya kuwekwa chini ya protectorate, essentially sultani alibaki kama ni figurehead, lakini serikali Waingereza walimleta Gerald Porter, na hapa ndio unapokuja umuhimu wa vijana, maanake hata wakina Karl Peters vishindo vyote yao walikuwa they were young guys, kusema kweli, ni vijana in their late 20s na in their early 30s. Hakuna aliyokuwa mzee kama mimi wala mzee zaidi yangu mimi. Wote walikuwa ni vijana wadogo, na hata kama huyu Gerald Porter alipokuja hapa alikuwa kijana mdogo, akapelekwa Egypt akasome tu kidogo kuona Waarabu mila zao, akaletwa hapa na ndo akamtia sultani kishindo kweli kweli, akaambia kuanzia sasa bwana, wewe tutakulipa mshahara, utawekwa chini ya civil list, tutaanzisha serikali, waendeshaji wa serikali wa idara tutateua sisi, tuna na isipokuwa tunaweza tutakushauri katika baadhi ya mambo. Kwa hivyo kwa ufupi, ile kuanzisha mambo gani wakati huo alipoletwa Gerald Porter Baadaye yakafanyika mageuzi mwaka 1906. Walianzia kwa kumleta huyu Edward Clark ambaye alikwisha staafu kuja kuangalia mambo yanaendaje Zanzibar, akapeleka mapendekezo yake na mapendekezo yale yakakubaliwa, na kuanzia Julai mosi 1906 mfumo mpya kidogo wa serikali ukaanzishwa. Lakini yote ilikuwa ni Uingereza, kwa sababu waliwachagua kwanza first minister alikuwa jenerali mmoja, nadhani alikwisha staafu, Brigadier General Ray, na akachaguliwa waziri wa fedha na pia mwanasheria mkuu wa mwanzo wa Zanzibar kwa mara ya kwanza akachaguliwa wakati huo akiitwa Peter Craig, ambaye aliletwa hapa kama hakimu mkazi, lakini akateuliwa kuwa mwanasheria mkuu. Na mwaka 1913 baada ya kuona, baada ya ile kuwekwa chini ya umahamia, sultani akawa analalamika kwamba yeye hashirikishwi mambo, Waingereza wanaamua wanapotaka na nini. Kwa hivyo wakaanzisha kitu inaitwa Protectorate Council, yaani baraza la umahamia ambayo yeye ndo akawekwa mwenyekiti. Lakini wewe mwenyekiti, lakini serikali yote inaendeshwa na Waingereza, ndio ukweli. Na baadaye ikaja ikaanzishwa Legico, yani baraza la kutunga sheria na baraza la uendeshaji, yani kama vile cabinet, Executive Council mwaka 1926, na ambayo katika hiyo Legico yenyewe hakukuwa na uwakilishi wa Afrika kwa wakati huu, na uwakilishi wa Afrika ukaanza mwaka 1946 ambapo Bwana Ameir Tajo kwa mara ya kwanza aliingia katika hicho chombo cha kutunga sheria, na mwaka 1947 na umekaa madarakani all that time.
Na Waafrika ni wale wale na Waarabu ni wale wale.
Sasa hilo ni suala kwamba ujiulize kwamba shida sio wateja, shida ni wewe unafanya biashara. Kwamba kuna tatizo la msingi. Kama unatoka from the strongest party ukawa sasa mtu wa kupapatua, maanake ukipiga hesabu, sijui nyie mlioko kwenye field wengine, lakini 7,000 pia zinaweza kuwa shida kwenye party. Kwa hiyo linatueleza jambo ambalo ni lazima tujiulize sisi wenyewe kwamba it is not true kwamba tulikuwa polarized kiasi hicho kinachozungumzwa kila siku kwamba huku walikuwa ni hawa, huku walikuwa ni, si kweli, ilikuwa huku ni hawa na huku ni hawa, kwa sababu the strongest party Unguja ilikuwa ni ASP, the strongest party Pemba ilikuwa ni ASP. Ndio historia, ndio figures, na hizi hazijapikwa, hizi zimetoka kwenye ripoti za uchaguzi za serikali zipo. Mtu anaweza kaenda ka verify akasema bwana, kumbe wewe umetuambia uongo. Lakini kuna watu wasikia wanawatani wanapenda hesabu lakini hawajui, wanapenda namba lakini hawajui hesabu. Kwa hiyo nilitaka hilo tu kuliweka kwenye perspective, kuondoa ile kasumba ya polarization kwamba ilikuwa ya namna hiyo. No, nadhani polarization ilifanywa baada ya mapinduzi. Na ndio pengine imetufikisha hapa leo tulipo. Na hii tells, nadhani hii tuiskip kwa sababu tulishaizungumza kwa ufupi kwamba kwa hivyo mpaka mwaka tumetoka kwamba empire Waingereza na Wajerumani wakatunyang'anya nyang'anya we wakatupora mpaka ilipofika mwaka 63. Ukisoma katiba ya mwaka 63 inasema kwamba Zanzibar, State of Zanzibar, ile tafsiri ya State of Zanzibar maana yake ni Unguja, Pemba na Latham Island. Imetamka kabisa wazi kwamba State of Zanzibar maana yake ni Unguja, Pemba na Latham Island. Lakini angalau ile 63 tulipokuwa Waingereza wametuachia, tulikuwa dola sovereign state, baadaye tukawa members wa UN, tumeingia kwenye UN tukiwa a fully fledged sovereign State, na mipaka yetu ni hiyo kwamba ni Unguja, Pemba na Las America. Ilo the last frontier walioichukua ilikuwa ni ya Kenya, ule mwambao wa Kenya ambao walilazimisha tena kwa na mkataba, manake wao wamekodi, lakini wao ndio waliounda tume kwa kupitia bwana mmoja akiitwa Robertson aangalie mustakabala wa mwambao. Sasa utaangaliaje kitu ambacho sio chako? Lakini wakaja na mapendekezo kwamba bora irudishwe iwe sehemu ya Kenya, na of course kwa maslahi yao. Lakini ninachosema ni kwamba angalau wao wameondoka, tumebakia a sovereign state ambayo ina definite boundaries. Ndio tulichobaki, ndio tulipokuwa 63. Kwa hivyo tumetoka kutoka empire kuwa sovereign state. Sasa suala kutoka 63 au 64 tumeelekea wapi na tunaelekea pahala gani? Ndio hasa tunachokiangalia. Nadhani tumeelewana tulikotoka mpaka 63 tukabakia wapi. Sasa tuangalie kuanzia 64 na tunaelekea pahala gani. Ya kwanza ni tukiangalia pata shida kidogo na hii mic, maana mimi mtu wa kuongea kwa. Tunajua sote kwamba immediate baada ya uhuru yakaja mapinduzi. Wengi tuna kwa sisi wanasheria tunasema kwamba, wengine wanasema kwamba kabisa kama ile uhuru wa 63 it was nothing, lakini kisheria ule ulikuwa ni uhuru kwa sababu ndio uliotuwezesha kuwa subject of international law, na ndio uliotuwezesha kuwa sovereign state, na ndio uliotuwezesha kuwa members wa UN. Na ndio maana tulipoingia kwenye muungano na Tanganyika tuliingia kwa njia ya treaty. Kama ingekuwa hatukuwa sovereign state, kama si uhuru wa 63, sijui labda tungetekwa tu tukawa kama jimbo kama mkoa. Lakini tuliingia kwenye Treaty of the Union kwa sababu gani? Kwa sababu we were sovereign state. Na ndio maana ikabidi upelekwe iwe na iwe nijulishwe, japo nadhani huko magube magube, lakini huko pengine siko tulikotaka kwenda hii leo. Lakini ninachosema tu ni kwamba ni kosa kudharau kwamba uhuru wa 63 kama it was nothing. Ule ndio ulioifa ufanye Zanzibar leo tuweze kusimama hapa tukaweza kusema tunasema ni kwa sababu ya uhuru wa 63, kwa sababu ndio uliotuwezesha kuwa members wa United Nations, wa sovereign state na kuweza kuwa kama tulivyo. Lakini ukiangalia muungano ulipokuja, kwanza namna ulivyoharakishwa, kama kuna mtu hajasoma ile ripoti ya CIA ya mwaka 66 ambayo ilikuwa declassified mwaka 2007, nadhani it is available, hata ukienda kwenye Google unaweza kuipata. Wameeleza kwa urefu sana kwamba ilikuwa ni njia ya kudhibiti Zanzibar, ndio kweli, na that is the fact. Na ukitaka kuangalia kituko chengine kidogo cha muungano, watu wengi hatukiangalia, lakini naomba kwa atakayekuwa na nafasi aangalie Hansard ya Bunge la Tanganyika liliporidhia huu mkataba wa muungano. Maanake kichekesho ni kwamba hata kabla muungano wenyewe haujaridhiwa ukawepo, kuna watu kutoka Zanzibar waliingia kwenye ule bunge na wakachangia kuhusiana na hii mkataba wa muungano. Sasa unajiuliza kwamba ilikuwaje wamekaa kwenye bunge la Tanganyika lililoridhia mkataba wa muungano. Watu wengi hatuko curious kujiuliza suala hilo, lakini ndio ukweli kwamba muungano umekuja kama ulivyokuja, lakini unaweza kugawa muungano labda katika stage mbili. Stage ya kwanza ni baada ya muungano, kabla ya kuja katiba ya kudumu hii ya 77. Jambo la mwanzo, Articles of the Union zilisema kwamba mwaka 65 kutaitishwa bunge la katiba kutengeneza katiba ya kudumu. Lakini it is on records mwahala mwingi tu kwamba alokataa kuitishwa kwa bunge la kudumu alikuwa ni Karume. Na ikapitishwa sheria namba 15 18 ya mwaka 65 kuahirisha kuitishwa kwa bunge la kudumu. Kwa hiyo nini bunge la katiba kutunga katiba ya kudumu. Unajiuliza kwa nini Karume akatae kuitishwa kwa bunge la katiba kutunga katiba ya kudumu. Ukitunga katiba ya kudumu maana yake ni nini? Ni kwamba umo maisha yako. Kwa hiyo sidhani kama alikataa kwa bahati mbaya, lakini alikuwa na sababu zake za kuweza kukataa kutungwa kwa katiba ya kudumu. Lakini ukweli utabaki kwamba baada ya muungano ule, la kwanza lililoondoka ni udola wa Zanzibar, yani sovereignty ya Zanzibar iliondoka, na sovereignty ile tukaikabidhi kwa Tanganyika. La pili lililokuwa limeondoka ni misingi ya uchumi, kwa sababu baadaye mambo ya sarafu yalikuwa chini ya serikali ya muungano, mambo ya fedha na mambo ya kodi. Lakini jambo jingine liliondoka, mambo ya nje, masuala ya elimu ya juu na kuongezeka kwa mambo ya muungano, yote yalikuwa chini ya jambo ambalo lilibaki labda ni udhibiti wa siasa, kwa sababu kila upande ulikuwa na utaratibu wake wa vyama. Kwa Zanzibar hapa tulikuwa na Afro Shirazi Party Decree ya mwaka 65 ambayo ilisema kwamba ASP ndio chama peke yake, na kwa hivyo na kwa upande wa bara wakawa nao na sheria yao ambayo TANU ilikuwa ndio chama peke yake. Kwa hivyo hakukuwa na udhibiti wa kisiasa, maamuzi yote ya kisiasa ya Zanzibar yakifanywa ndani ya Zanzibar. Lakini tayari mambo mengine ya msingi yalishaondoka. Lakini katiba ya mwaka 77 ilipokuja, mambo ambayo yaliasisiwa, la kwanza ni serikali mbili, mfumo wa kuwa na serikali mbili, mamlaka tatu. Mfumo wa serikali mbili, mamlaka tatu. Yaani una mamlaka ya Tanzania bara yasiyokuwa ya muungano, una mamlaka ya Zanzibar kwa mambo yasiyokuwa ya muungano, na una mamlaka ya muungano ambayo yanadhibitiwa pia na Tanganyika kwa kupitia serikali ya muungano. Lakini kidogo kwa ufupi tu tuangalie athari ya mfumo wa serikali mbili. Wengi hatutaki kukubali, lakini ndio, na tuna pengine mara nyingi tunapozungumza muungano tunauzungumza kwa kutumia hoja za matokeo, sio hoja za msingi. Hoja za matokeo ni vipi? Kwamba ushaipa serikali ya muungano mamlaka kwenye mambo ya nje, alafu unasema mbona si hatuteuliwi mabalozi? Utateuliwa vipi na wakati ushampa yeye mamlaka yale na hujamwekea mipaka ya utekelezaji? Sasa akikuchagua ni hisani yake, na hisani haihukumiwi. Hakuna mahakama ya kuhukumu hisani. Hata hukumu hisani ni Mungu tu, ama kukupa thawabu au asikupe thawabu. Maana hisani wakati mwingine pia hupewi dhambi, ni kwamba hupati tu thawabu. Sasa ndio nasema mara nyingi sisi tunalalamika kwenye hoja za matokeo. Kwa nini umekuja msaada sisi hatukupewa msaada? Wameomba wenyewe kwa walivyotaka wao, kwa matakwa yao, kwa hakuna pahala panapoamka katika katiba ukiomba msaada lazima uiombee na Zanzibar.
Akiomba ni kwa hisani yake. Wanasema mikopo, inakuwa mikopo jambo la muungano, lakini akikopea wewe Zanzibar inabidi ulipe wewe mwenyewe Zanzibar. Sasa hata kukopa maana yake ni kuchukua tu, kurudisha si sehemu ya mkopo. Sasa haya ndio mara nyingi mambo ambayo tunayalalamikia, hoja za matokeo. Lakini hoja za msingi ni kwamba suala la kwanza, kwa mfumo huu wa serikali mbili, uamuzi wa sera za mambo ya muungano, maanake tusizungumze mambo yasiokuwa ya muungano, tuzungumze yale mambo ya muungano. Tumekubaliana mambo ya muungano haya 22 tunavyoyaita, lakini haya mambo ya muungano yanahitaji kufanywa maamuzi kuhusiana na